Mwaka huu tunapata bahati ya kuwa na mifungo miwili kwa wakati mmoja. Tunaanza kama siku 4 Ramadhani, alafu wenzetu wanaofunga Kwaresma watatujoin. Kwa hiyo hii ni ibada, na kama ibada kila binadamu aliyo hai anajua yupo Mungu na kila mtu anatakiwa afanye ibada. Kwa hiyo hata ile kumhudumia aliyefunga pia ni ibada. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara. Kipindi hiki sio kipindi cha mavuno, ni kipindi cha sadaka. Kwa hiyo wewe unapoenda tofauti, unaanza kupandisha bidhaa kinyume na utaratibu, unakosa hata baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama serikali tutahakikisha wadau tunakaa nao na kuhakikisha kwamba bei zinabaki zile bei za kawaida tulizozizoea.
Lakini niwaombe viongozi wetu wa serikali kuwaona wafanya biashara kuhusu kupandisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya ujio wa Ramadhani. Wanafanya biashara wanakuwa na tamaa pandisha bei, na mwezi huu tunatakiwa tufanye ibada kwa amani na utulivu pasi na misukosuko. Anayeleta ghishi akataka kupata faida ya mara mbili mara tatu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anasema hatakuwa na yeye siku ya Kiyama. Hili ni tendo ambalo halipendezi. Ni kuombeni, pateni maelekezo kupitia serikali yetu yenye usikivu mzuri, ili tufanye biashara na Mungu, usifanye biashara kwa ajili ya manufaa ya duniani.
Agizo ya serikali tumelitii kwa wafanyabiashara wote, na sina imani kama kuna wafanyabiashara wote atakapandisha bei kwa sababu ya mwezi huu wa Ramadhani. Na bahati nzuri maharage nayo yameshuka bei kutoka shilingi 3500 sasa hivi ni 2800 kwa bei ya juu. Nimtoe hofu tu shekhe wangu wa wilaya kwamba Ramadhani hii vitu vitabaki bei kuwa ni ile ile, mchele utakuwa bei yake pale itakuwa ile ile, na vile vile bahati nzuri mihogo ipo, viazi vipo, na viazi vya kutoka Manyara vipo. Kwa hiyo insha Allah nafikiri kwamba watu watafuata futari nzuri bila tatizo lolote.
Mi nachoshukuru Mungu, nilifikiri nitakuta bei imepanda, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya huu mwezi mtukufu bei bado iko ni vile vile na tunanunua vitu kwa usahihi kabisa. Nimezunguka soko sijaona kitu ambacho kimepanda bei, bado nini iko pale pale na vingine vimeshuka, hususan kama marage kama anavyokuambia. Tulikuwa tukinunua kwa 3600 lakini sasa hivi marage haya mapya tunanunua kwa 2600. Kwa bado tunaona bei kama ndio kwa hizo inaenda kupungua.
Tunaomba basi wafanyabiashara, tunashukuru kwa biashara zinaenda vizuri, na tunaomba pia waendelee na bidhaa kama walivyokuwa wanauza hivyo hivyo, wasije wakatupandishia kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba Mwenyezi Mungu awatangulie. Tunaomba pia serikali yetu Mama Samia aendelee kututetea juu ya hili.